Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya wakati huu, kipindi hiki cha neno. Mungu wa mbinguni, na ikabidhi mikononi mwako. Naomba watakase wote walio mbali na karibu, wafungue Baba, wapate kulielewa na kulishika neno lako, liwatie nguvu mahali ambao wamelemewa. Mungu wa Yakobo, wengine ni wagonjwa, wengine wamelemewa na mawazo mbalimbali, lakini kwa sababu wewe ni mtawala mkuu na wa ajabu, utawale mioyo yao na roho zao na kuonyesha Mungu wewe uko pamoja na wao. Unitumie kwa neno hili, unipe hekima na busara. Baba Mtakatifu, uniongoze kwa Roho wako hadi mwisho, nitainua jina lako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Basi ningependa kuenda katika kitabu cha Luka 15 kuanzia mstari wa 7. Basi ningependa tuweze kusikia kutoka kwa neno la Mungu yale Mungu ametuandalia siku hii ya Pasaka tunapoendelea kusherehekea kule nyumbani. Tujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi hata kama kunaye majaribu ya hapa na pale. Najua wale mko nyumbani, mara mingi kwa hizi kaunti 5 President alisema kwanza kanisa isimame, lakini vile nimewaambia mara kwa mara, mbingu milango imefunguka. Tuzidi kumtegemea Mungu na kumwabudu ili kwamba asimame nasi wakati wa kipindi hiki la janga la corona. Dawa ni Yesu. Luka 15 mstari wa 7 kuendelea inasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. 8. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotezwa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? 9. Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake akawaambia, furahieni pamoja nami kwa kuwa nimepata tena shilingi ile iliyopotea. Nawaambia hivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. 15. Akaenda akasikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. 16. Akawa akitamani kusibishwa kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. 17. Alipozingatia moyoni mwake akisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusasa, nami hapa nakufa kwa njaa. 18. Nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. 19. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. 20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu, akasema. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. 22. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamuvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Mletee ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na tufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. 25. Basi yule mwana mkubwa alikuweko shamba, na alipokuwa akija na kukaribia nyumba, alisikia sauti na nyimbo na michezo.
Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amechinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. 30. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. 31. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. 32. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Bwana Mungu alibariki neno lake. Basi Biblia imesema katika kitabu hiki cha Luka 15 kuanzia mstari wa 7, hapa imeeleza vizuri vile Yesu aliwaambia. Inapaswa ukipotelewa na kitu kwa njia yoyote ile, na hiyo kitu unapokiona ufurahie. Hiyo ni kumaanisha kwamba mtu akiwa na dhambi anapotubu na kurejea nyumbani kwa njia ya uokovu, Baba wa mbinguni anafurahi na anashangilia. Ndio maana aliwaambia ya kwamba yule mwanakondoo alikuwa na 100, lakini alipopata mmoja hayuko na anawaona wale 99, yeye aliwaacha wote, maana anawaona, akaendea yule mmoja amtafute. Hivyo kutubu kuna uwezo, kuna nguvu, kuna mamlaka. Katika kutubu kuna kuponywa, katika kutubu kuna kuinuliwa, katika kutubu kuna kujazwa neema mpya na nguvu mpya katika jina la Yesu. Hivyo maandiko yamesema kuanzia mstari wa 8, hata mwanamke akiwa amepoteza shilingi yake moja, Biblia imesema akifagia akipata hiyo shilingi ataita wenzake wafurahie pamoja, kwa maana hiyo shilingi ilikuwa imepotea na sasa imeonekana. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Hivyo Biblia imesema tena, akawaambia kuna mzee aliyekuwa na wana wawili, akawawia mali, lakini mmoja, Biblia imesema aliposhika mali yake mkononi, yeye alitoka akaenda nchi ya mbali, akaenda akafanya sherehe, akaenda akakula na kukunywa, akaenda akafanya usherati na makahaba, lakini mwishowe Biblia imesema pesa yote iliisha, akakaa chini. Vile alikaa chini ndiye alianza kufikiria, mimi nilipewa mali na baba yangu, nikauza yote, nikakuja hapa nilipo na nimepata marafiki wengi, tumekula tumekunywa, sasa sina kitu. Alikosa rafiki. Bwana apewe sifa. Baada ya mali yote kuisha, Biblia imesema yeye mwenyewe alikosa rafiki. Mnaelewa, mtu akiwa na pesa vile anapewa majina mengi, wengine watamuita kiongozi, wengine mheshimiwa, wengine tajiri, wengine mdosi. Hiyo majina yote ilifutika, akabaki peke yake, akakaa chini, akafikiria awe mgeni wa nani. Hivyo maandiko imesema akakosa hata nauli ya kurudi nyumbani, akakosa pesa. Mwishowe aliachiliwa kwa mtu mmoja aliyelisa nguruwe. Can you imagine? Mtu ambaye ameenda nchi ya mbali, mtu ambaye alikuwa na pesa, mtu ambaye alikuwa anabebewa hata koti, afike mahali anaenda kukaa chini pamoja na nguruwe, mpaka chakula alikosa. Alitegemea yale maganda kwa bahati yaliyoanguka kutoka ile zile nguruwe zilikuwa zinakula. Akawa anafikiria na kukumbuka, kwa baba yangu kuna mali, kwa baba yangu kuna wafanyikazi, nikienda nifanywe. Tufikirie hapo sana. Kwa nini alisema aenda afanywe kama mfanyikazi? Alijua alikosa kwa baba yake. Bwana asifiwe. Na aliuza kila kitu kwa baba yake. Sasa akirudi kule anarudi kama mgeni. So akawaza moyoni na akasema, nitarudi kwa baba yangu nimwambie baba, nimekosa mbele ya mbingu na nimekosa mbele yako, kwa sababu hakutii amri. Kwa nini sasa anasema anaenda ambie baba amekosa? Hivyo alikatazwa usiuze vitu ya nyumbani. Hivi leo kuna watu wanaweza kuwa waliingiwa na hii roho wakauza kila kitu, hata boma nyumbani. Imefika kipindi unateseka, unahangaika, unashindwa urudi wapi na uwe mgeni wa nani. Kulingana na neno hili limesema, Yeye aliporudi nyumbani, Mungu alimpatia another chance. Alipata nafasi ya pili kwa sababu alikubali kutubu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye akakaa chini kwa sababu aliona anateseka. Leo kuna leo marafiki wengi uko nao na wengine wanakufuata kwa sababu uko na pesa, lakini siku moja wakiona pengine ile kazi ama biashara imeisha, ndio utajua rafiki wa ukweli ni nani. Kwa sababu hapo Biblia imesema vizuri, alienda akawa mtu wa watu wengi, mtu wa marafiki wengi, akawa na raha nyingi. Baada ya pesa kuisha, hiyo raha yote iliisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo tukitaka kujua ni nani pia Mkristo aliyesimama katika neno, awe ameinuliwa awe amepata chochote kile, hapo ndio tutajua huyu mtu kweli Mungu yuko pamoja naye, kwa maana hatakubali kubadilika. Atajua ya kwamba mali ni ya baba yangu, atajua Mungu wangu hii mali ni yake, Mungu wangu hii biashara ni yake, Mungu wangu hii vitu amenipa ni yake. Sitaenda kujiinua ama kuingia katika njia za giza ama za usharati. Atamtukuza Mungu, na hivyo hiyo kazi na hiyo pesa amepewa, atakumbuka heri amtumikie Mungu kupitia kwa hiyo pesa, maana kwa Mungu unamkopesa, wakati utahitaji atairejeza. Hapa Biblia imesema marafiki wote walienda wakamwacha. Leo ni watu wangapi wananitazama wamekata tamaa? Unakuta ulitembea na watu wale tunaita watu ambao hawakuwa wa upande wako, kwa sababu walitaka ile kitu ulipokuwa nacho. Wakati iliisha walienda wakakuacha, mpaka wanatamani ukufe. Huyo mwana hakusema yeye akufe, alisema watali arudi afanywe kama mfanyikazi nyumbani kwa baba yake. Lakini aliporudi, Biblia imesema baba yake alipomwona alifurahia, akamkaribisha kwa furaha na akasema, mwanangu, karibu nyumbani. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Biblia imesema akaletewa pete akavaa, akaletewa viatu akavaa, nguo nzuri akavaa, ndama iliyonona ikachinjwa, kwa sababu aliyekuwa amekufa amefufuka, aliyekuwa amepotea ameonekana. Jina la Yesu liinuliwe. Kwa hivyo tunaona hapa ile kitu ilimletea nguo mpya, ile kitu ilifanya akaribishwe nyumbani, ni vile alikaa chini akazingatia ndani ya moyo wake na akasema, mimi nilikosa yale mali yote hakuna, nitarudi kwa baba yangu nimwambie nimekosa. Kwa hivyo leo hii wale mnanitazama, mnajua kuna kaunti zile kanisa zimefungwa, lakini mahali popote huko usingojee mpaka zifunguliwe. Ni vizuri upige magoti umwambie Mungu mahali ambao unaona ulikosea, umwambie Mungu, nipe nafasi nyingine ya kutubu, maana Biblia imesema kuna uwezo na nguvu na mamlaka, kuna baraka zimefichwa na Mungu wa mbinguni zinangojea mpaka utakapotubu na umwambie Baba, mimi nimekosa, mimi ni mwenye dhambi, nimeona dhambi na makosa yangu. Yeye hakuficha, hakuenda kando, maana alijua yeye alikosa nyumbani, na ndio maana aliamua akaambia Mungu, kwanza nipe nafasi ya kwenda ili nionane na baba yangu niombe msamaha. Yeye mwenyewe wakati aliisiwa ndiye akili ilikuja. Kuna wakati mwingine watu wengine wakiwa na pesa huwezi ukawa control. Ukijaribu kuongea na yeye anakuambia bana, mimi ninakula mali yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye alikuwa sio mtu wa kuwa control, pesa ilimcontrol instead, na ndio maana alienda kuteseka kwa nchi ambayo si yake, alienda kutesekea mbali. Inawezekana leo mahali huko unateseka, hata hiyo kaunti huko ni mbali na kwenu unateseka, lakini kuna neno la faraja, kuna neno la tumaini la ushindi, kwamba kama utakubali kutubu na kumrudia Mungu wa mbinguni siku hii ya Pasaka, nako useme ndani ya moyo, nimeasi, nimetenda dhambi siku nyingi. Inaweza kuwezekana pia wewe ni mserati kama huyu mwana mpotevu, lakini alitubu akasema narudi kwa baba yangu. Yeye vile alikubali kurudi, Biblia imesema alisamehewa na akakaribishwa nyumbani. Kwa hivyo hata wewe hujachelewa, kwa sababu kuna njia nyingi zile ambao unaweza kuwa unaenda njia za giza na unaona kama Mungu alisahau na haoni, lakini Mungu anaona, anangojea. Yeye mwenyewe alienda akatembea na marafiki wengi, akawa amefungwa na kiambazi ya Shetani. Siku zile aliisiwa kabisa, Ndiye alijua duniani hakuna rafiki, akabaki na Yesu peke yake. Kwa hivyo ndio maana alimuita na akasema, kwa sababu sina rafiki sasa, niko peke yangu, rafiki yangu amekuwa huyu nguruwe, na ninakaa hapa nikitarajia kama kuna chakula itabaki nikule. Akazingatia yale yako nyumbani mwa baba yake na akasema ili nirudi. Ndio maana Biblia inasema njooni katika nyumba yangu, maana kunaye nafasi tele, kuna baraka tele katika nyumba ya Bwana. Kama utanyenyekea na kutubu na kuachana na mambo ya zamani, kuna nguvu na uwezo na mamlaka. Kuna kukaribishwa mara ya pili tena, kuna kufunguliwa mara ya pili tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana neno limesema akakubali kurudi, lakini ndugu yake aliposikia kuna sherehe nyumbani, yule ndugu yake aliyepotea aliyeenda kwa makahaba amerudi nyumbani, Biblia imesema alikasirika, hata hakutaka kukaribia hapo. Bwana asifiwe. Si lazima wakati umeokolewa na Kristo kila mtu akufurahie. Bwana apewe sifa. Yeye alikataa na hata hakumuita ndugu yake hapa kulingana na neno. Yeye aliuliza mfanyikazi mmoja akamwambia, hii sherehe na kelele nasikia ni ya nini? Yeye mwenyewe akamwambia, yule ndugu yako aliyepotea amerudi nyumbani na baba yako amechinja ndama aliyenona, sherehe inaendelea. Biblia imesema alikasirika hata akakataa kuingia ndani ya nyumba. Usiwe na hofu wakati unaambia mtu Yesu ni Bwana, anakasirika hata anataka kuangalia chini. Wacha angalie tu, siku zinakuja na zitafika, atajua kwamba hilo neno ulimtajia ndio neno pekee litabaki, maana yote litapita, lakini ile neno la uzima litakuja kusimama imara siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hapa kulingana na neno, ndugu yake alikataa kuingia, lakini baba yake alikuja na akamwambia, vitu vyote nilivyo navyo hapa ni vitu vyako wewe, kwa sababu alitamani hata yeye apewe mwanambuzi. Hiyo mashindano iko katika jamii, hiyo mashindano iko kila mahali, lakini yule aliyeokoka ndiye ako na siri ya Mungu ndani yake. Yeye sio mtu wa kubishana, maana anajua mambo ya dunia yatapita, lakini neno la uzima litadumu kisasi na hata kingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu yake, baba yake akamwambia, vitu yote iko hapa ni yako. Na ni kweli vitu yote iko ni yako, si yule aliuza yake akaenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa tunaona kulingana na hili neno, inaweza uwezekana umekosea kwa njia moja ama nyingine, lakini kama utakubali kutubu na kusema Mungu nipe nafasi nyingine, Bwana apewe sifa. Utapewa hiyo nafasi kama utaitisa, kama utaitisa na useme mimi Mungu naomba nisamehewe, maana dhambi ya kuficha uwe naua mtu pole pole, mwishowe inamumaliza. Kama huyu alikuwa na kiburi, hakutaka kuongelezwa kwa maana alikuwa na pesa, akabeba na akaenda nchi ya mbali. Ndio naona wale watu wako na pesa pesa na hawana Mungu ndani yao, hawakangi nchi yao karibu. Na ukimuuliza ulienda kufanya biashara gani, anakuambia alienda kutembea, maana ile pesa ndiyo inamsumbua. Bwana asifiwe. Akumkaribisha Mungu amupe hekima jinsi atatumia ile pesa, ndiposa baadaye imsaidie. Huyu aliharibu kwa ukahaba, si biashara aliweka, sio mtu alimkopesa anatarajia atamrudishia. Imeenda hivyo na imeisha hivyo yote, ndio sasa akili imekuja mpaka sasa anakaa chini anashindwa afanye nini. Kuna kipindi kama hiki, mimi ninajua na ninaamini kuna wale wamepotea hii kiwango mpaka unashindwa ufanye nini. Kuna nafasi nyingine kama utakubali na urudi kwa Bwana na umwambie nimeona makosa yangu, nakubali kutubu, nakubali kurejea. Wengine hata wanakaa chini anaangalia ile kampuni ama ile kazi kubwa alifanya mbeleni, lakini hakufanya chochote. Si makosa yake, maana alikuwa amepea shetani nafasi, ile kiburi ikamtawala. Lakini Mungu anaweza. Mungu amejaa neema na huruma. Kama utatubu na urejee, kama ulienda ukapata pesa ukasahau na ndoa ukaenda kama vile mwana mpotevu alienda, rudi nyumbani uombe msamaha. Mungu ni mwenye uheri, ni mwenye neema na baraka zote, maana anaweza utakapomuita yeye ataitika. Hata kipindi hiki ambayo tunaishi na mambo hii ya magonjwa ya corona, Biblia imesema vyema, kama utakubali kurudi kwa Baba, haijalishi ni dhambi gani. Hapa tumeambiwa yeye alienda kustarehe, pengine ameenda kwa ulevi na usherati ndio imetajwa, lakini yeye alikubali baada ya kuteseka, baada ya kuona hana chochote. Ni vizuri wewe uliye na pesa leo, Uangalie wale marafiki wanakuzunguka ni wa ukweli ama wanafuata pesa zako. Bwana apewe sifa. Ni pesa zako wanafuata ama ni wewe wanafuata? Kwa maana hapa Biblia imesema wakati pesa ziliisha, mwana mpotevu alikaa peke yake. Hivyo ni kuonyesha usherati ulimpoteza, pesa ilimpoteza, kwa maana alikataa kumpa Mungu nafasi. Ndugu yake aliyekubali kutulia nyumbani, yeye hakuuza kitu hata moja. Alikaa na mali ya baba yake na akajua ya kwamba hii vitu nimepewa na baba, akatulia. Na ndio maana huyu hii vitu ilimsumbua, hakufanyia kazi. Hii ni mali ya baba yake. Kijana anayenitazama, msichana unayenitazama, unayenisikia mahali popote ulipo, wacha kuangalia ile mali ya baba na mama, itakutia kiburi, utashindwa kufanya kazi ujitegemee. Wewe mwenyewe songa hatua, tafuta kitu utafanya ili utoe chaso. Ikupitia kwa hiyo yako utairefuka na utajua kutunza. Yeye unaona hii kwa sababu amepewa tu na anaona ni rahisi kuenda, ilimsumbua na akateseka. Kitambo arudi nyumbani amelala na nguruwe. Kitambo arudi nyumbani amelarukiwa mpaka ameisha kabisa, kwa sababu shetani ukimpa nafasi si rafiki yako tena. Usidanganywe na mtu. Shetani atakukaribisha akwambie ni rafiki yake, mwishowe atakuaibisha na atakumaliza. Kama ni fitina, lazima utubu urudi nyumbani. Kama ni usherati, lazima utubu urudi kwa Baba, maana Yesu anakuita. Yule aliyekubali kutubu alikaribishwa, baba yake akambusu, akamwambia karibu nyumbani. Yule kijana alitarajia pengine akifika ataingizwa kwa wafanyikazi, lakini wakati baba alimuona, kwa sababu kijana alitanguliza neno la kuomba msamaha, Mungu wa mbinguni alimsikia akamfungulia mlango. Kenya na mahali popote mlipo, kama tutatubu wote na kulilia nchi hii, mambo itabadilika. Hata hii korona itaondolewa, mabaya yote itaondolewa, hata giza na umasikini itaondolewa. Yeye aliyekuwa hana mavazi alipokubali kutubu alivikwa mavazi mazuri, si mavazi ya mtumba hii. Hata hii pete ni ya dhahabu, maana baba yake alikuwa ni mtu wa kiwango ya juu. Yeye aliweza kuinuliwa, akavalizwa viatu, akakaribishwa nyumbani. Yale mambo yake ya zamani yalipotea, yakarejeshwa tena, kwa sababu alikubali kutubu. Kwa hivyo wewe ambao unataka kukata tamaa, karibia Mungu, tubu na mwambie Mungu, nilikosea. Wacha kuficha dhambi. Mwambie mimi ninajua nilikosea. Kama kuna mahali popote ulikosea, kaa chini pia wewe, fikiria, hii njia ninayoienda inamfurahisha Mungu ama inanipoteza? Hii mambo ninafanya inaweza Mungu anibariki ama Mungu atanilaani? Ukiona ni mambo haimtukuzi Mungu, urejee na umwambie Mungu, hata mimi leo mahali popote nipo ninaomba msamaha. Kuna wengine wagonjwa na hiyo magonjwa imeletwa kwa sababu ya mambo walifanya, kwa maana wamekataa kutii na kuomba msamaha. Kama utakubali na utubu, maana hakuna mtu asiyeweza kujua makosa na dhambi yake. Kila mtu anaifahamu. Ni ile ukaidi tu mtu anakataa. Kama vile mwana mpotevu alisema, nimekosea mbingu, maana yake nimemkosea Mungu, nami nimekosea baba yangu, nikaenda na mali yote nikatapaga kwa usherati. Sasa akazingatia moyoni, akaona hana kitu, akasema ni vizuri nirudi kwa baba yangu ili niombe msamaha. We mama ulienda nje ya ndoa, ukaenda ukatabanya mali ukamaliza, ni wakati wa kurudi nyumbani na umuite Bwana uombe msamaha. Bwana atakufungulia mlango. Wewe mzee uliyewacha watoto na mama wakateseka, hata hukulipa school fees, wewe nyenyekea na uombe msamaha na umwambie Mungu, nimeona makosa yangu kupitia kwa mahubiri haya, nami wacha nitubu ili nipewe nafasi nyingine. Mungu anasema katika neno lake kwamba kama mtatubu na mrejee, mimi nitawapa nafasi nyingine. Ninajua kipindi ya sasa tunaishi, maandiko yanasema maisha yatazidi kuwa ngumu tuikaribia siku za mwisho, lakini heri wateule waliyekubali, maana hao Bwana atakuwa upande wao. Wale watakubali kutubu na kurejea, maisha itakuwa magumu mbele yao, maana mbele yao kunao Mungu atawashindania vita. Biblia imesema hapa alikaa chini na akazingatia. Mtu mwenye anatembea chini hana viatu, hata anaweza kuliwa na chawa, anaweza kuwa na magonjwa, anaweza kuwa na shida, hata ile sura nzuri ya zamani inapotea. Lakini kama utakubali, utavalizwa mavazi mapya, hata kazi. Pengine unaweza kuwa wewe ulipoteza kazi, lakini wewe ulikuwa mwizi, uliiba kwa hiyo kampuni.
Bwana asifiwe. Kama utatubu watakuita wenyewe na wakwambie tumeona jina lako, zamani ulikuwa mzuri hapa. Ile wizi wataona kwamba hakuna sababu umekubali kutubu. Bwana apewe sifa. Hakuna dhambi kubwa na ndogo, neno ni moja, tubuni mrejee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mwenye kubali na kurejea, Bwana atafurahia. Na pia Biblia imesema malaika mbinguni watafurahi wakiona yule aliyepotea amekubali kurudi katika nyumba ya baba yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu mwana mpotevu yeye mwenyewe alipoona marafiki wala alikuwa anajienjoy nao, wanakula na kunywa pamoja, wameenda, hakuna mwenye anarudi kumnunulia kitu. Alikaa chini akajua kumbe duniani ni kubaya, kumbe duniani sina rafiki, rafiki ni Yesu. Inawezekana leo wale uliona ni watu wazuri, wanaweza kuwa ni wakwenu ama ni marafiki, wamekukataa kwa sababu moja ama nyingine, ama wanaona zamani ulikuwa na pesa, saa hii hauna kitu. Hakuna mtu anataka kuongea sasa, hakuna mtu anataka kukaribia wewe. Usijali. Bwana asifiwe. Yesu yu hai. Yeye alikaa chini na akajua marafiki wote wameenda, lakini akajua kuna Yesu mbinguni. Yeye mwenyewe akasema nimekosa, lakini naomba msamaha. Kwa hivyo popote pale ulipo, kama kutoka utu wa ndani wa moyo umekubali kuomba msamaha ili urejeshewe nyota na baraka zako zile zilizokuwa zimetolewa kwako, nitamwomba Mungu leo ili akutangulie, ili akukaribishe, ili Mungu huyu akuvalishe pete ya ndoa, ili Mungu huyu akupe kazi mpya, ili Mungu huyu akufungulie milango ya baraka, ili Mungu huyu vile maandiko yamesema, yeye aliyemkumbuka mwana mpotevu, na wewe vitu yako yote ile imepotea, hata kama ni pesa imepotea, inaenda kurejeshwa katika jina la Yesu. Kama ni kazi imepotea, Mungu ataenda kuirejeza. Maana wakati umekubali kutubu, kuna nguvu, kuna uwezo. Kwa hiyo kutubu, kuna kurejeshewa neema mpya na baraka mpya na kazi mpya, na mambo yote ni mapya na baraka zote ni double double double. Wakati umekubali kutubu, Biblia imesema mpaka nyumbani ndugu akasema siingii, maandiko wako hata hao watasema hawaingii, wasiingie, lakini wewe uingie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Alikataa kuingia, lakini akakuta watu wote wameingia na ndama amechinjwa. Wale mko nyumbani mnaonaje? Ndama amechinjwa tena aliyenona, si ule kiwote pengine amegonjeka. Daktari amesema huyu hata msikule, alafu anachinjwa usiku, sio huyo. Yule aliyenona ambaye wateule wanakula ni huyo, vile maandiko yamesema, na sherehe inapaswa, na hii korona itaisha. Sisi tutarudi kanisani, tutamshukuru Mungu, tutasema ni asante. Kama walishangilia wale wafanyikazi wa nyumbani wa baba wa mwana mpotevu, sisi pia tutakosaje kushangilia wakati Mungu mkuu ametenda mambo makubwa namna hii? Bwana asifiwe. Kwa hivyo naenda kuombea wale wote wamekubali kuona ni wapi walikosea, ili Bwana awakaribishe nyumbani, maana neema ya Mungu inatosha. Maana Biblia imesema kuna nafasi nyumbani, kuna nafasi nyumbani. Najua nazungumzia mtu amejificha town 10 years, amepotea, hajawahi rudi kwa baba na mama yake. Najua kuna mtu amejificha mahali, maana anajua alikosa mahali, ameshindwa, atarudi namna gani? Neno hili nalikurudisha nyumbani mpendwa, kwa maana Biblia imesema yule mwana mpotevu alikaa chini akaona yeye ndiye alikosea, akaamua kurudi nyumbani na akakaribishwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo na wewe chochote kile kimepotea kwa njia moja ama nyingine, usione ulifanya ujinga. Biblia imesema ni kutubu. Hiyo ni neno moja tu, ni kutubu kwa dhambi yoyote ile na kukubali ya kwamba mimi nimeona dhambi na makosa yangu, lazima nikubali. Kama ni fitina, hakuna mtu ajuange yeye ni mtu wa fitina. Kila mtu anajua kazi yake. Mrogi anajua kazi yake, mganga anajua ni saa ngapi ya kuroga. Hakuna mtu ajui kabisa. Mganga anaelewa, mtu wa fitina anaelewa, mtu wa kuchochea wengine kazini wavutwe kazi anajielewa. Kama atatubu aseme wale wote alichochea wakaenda nyumbani walilia machozi, hata yeye kuna shida na mwandama, Lakini kwa sababu amefungwa kiambazi kama mwana mpotevu, kuna wakati itafika atakumbuka na atajua kumbe watu wanasikianga hivi wakati hawana kazi. Atakumbuka wala alichochea, atatamani kuwaona, hatawaona tena. Itabidi mahali yako atubu na kuomba na kusema, Baba, nilichochea watu, naomba Mungu unisamehe. Na hiyo kipindi itakuwa umepigwa mapigo makubwa, kwa sababu huyu mwana mpotevu alipigwa mpaka akatembea bila kiatu. Kulala kwa nguruwe si mchezo. Nguruwe ni mnyama mchafu kabisa, lakini kulala kule na kukula hiyo chakula ni kama mtu aliyekufa. Ndio maana baba yake akamfananisha na mtu aliyekufa na sasa amefufuka. Mtu ambaye hajaokoka ni kama amekufa, lakini wakati ameokoka amefufuka, maana ndani yake sasa ametiwa alama ya uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo tunaona hapa kwa ajili ya neema na mapenzi ya Mungu, yeye akakumbuka alikosea wapi. Je, wewe unayesikia neno hili leo, ni vizuri ukae chini na uzingatie moyoni na uone, na mimi je, na wewe je? Uone wewe kama fulani ulikosea wapi, ndio mwambie Mungu, nimekumbuka hata mimi. Ndio wewe ufanikiwe, ndio wewe ubarikiwe, ndio watoto wako wafunguliwe neema na baraka. Lazima utubu ile dhambi umeficha, ili Bwana akukaribishe katika nyumba yake, katika hema yake na katika baraka zake, ili wewe uweze kuinuliwa na kuona mema. Kwa maana aliongelezwa, akaambiwa si vizuri kuuza vitu na kwenda hivyo. Yeye akasema kila mtu amegawia mali yake, akatembea na ukaidi. Lakini baadaye alijuta, akajuta kwa sababu sasa ana kitu. Na ukitaka kujua watu waerevu ni wale zamani walikuwa kwa kazi kubwa, ama zamani walikuwa na pesa. Ukitaka kujua watu waerevu, lakini ikaisha kabisa, hata naomba 20 bob ya fare. Ukimkuta ile mahesabu anakupigia na kuambia nikipata pesa saa hii nitajenga ghorofa iko na kona hivi na hivi, na hana kitu saa hiyo, mwerevu kabisa. Lakini zamani ukimwambia ndugu, watu anakuambia nyamaza, wewe huna kitu, hata huna pesa ya kununua baisikeli, nyamaza, sisi ni wadosi. Lakini ikiisha ndiye anakumbuka. Ni vizuri kunyenyekea, ni vizuri ukionywa unasikia. Siku ile utakuja kukumbuka ulionywa zamani, saa hiyo umepigwa, uko karibu kukufa. Mungu alikuachilia kabisa, uko katika hali ya maututi. Abatari huyu alikumbuka na akasema hata kama amefika mwisho. Unajua kufika kwa nguruwe ni kufika mwisho. Mtu aliyekuwa na mali acha kulala kwa nguruwe na kukula kwa nguruwe, amefika mwisho, anakaribia kufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wameokoka lakini wamejifungia baraka kwa tabia zao wenyewe. Lazima watubu, warejee ili Bwana wakumbuke. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Maana yeye alijaribu kuficha hii dhambi, akaenda huko nje ya mbali. Kwa nini hakufanya usharati kwa soko ya kwao? Si Biblia inasema alienda mbali? Ilibidi arudi nyumbani baada ya pesa yote kuisha, arudi nyumbani kwa baba. Ndiye aseme sasa nimerudi. Na sasa hiyo hana kitu. Ile kitu tunaona ilimsaidia ni kuomba msamaha peke yake. Na akaomba Mungu na baba yake na kumwambia nimekuja na sina kitu na nimeomba msamaha, nilikosea. Ndiye akasamehewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo leo kama pia wewe unataka usamehewe kitu chochote ambao unajua umeficha, mambo hapa ni matatu. Kuna kupata pesa na kutumia vibaya. Kuna pepo hii ya usharati imeharibu hata ndoa nyingi leo, naizungumzia hii. Hii pepo haitembei bila pesa. Hii pepo inainukaka kama kuna nini? Ndiyo inainuka kabisa. Mpaka huyu mzee anasahau mama na watoto, anasema hata zamani sikuwa naona vizuri, ni wewe. Naleta mwingine. Umepotea mzee. Lazima urudi nyumbani katika jina la Yesu. Maana mwisho wa hii mambo yote, huyu bibi wa pili amekuja kwa sababu ameona hii mzee iko na pesa. Lakini ile mama wa kwanza ndio wametafuta na yeye. Si huyu kijana na kijana ndugu yake wamelewa pamoja. Hii ni mali wameona pamoja. Ametoka hapa na hiyo mali akaenda. Alirudi bila kitu. Mzee, Utarudi nyumbani kama huna kitu, sijui nani atakukaribisha. Tubu mahali huko ni kuombea leo, Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Hata ukikataa, imefika kipindi kile ambacho mtu lazima atubu kulingana na dhambi zake, ndio Mungu akubali kutembea na yeye. Bwana apewe sifa. Mambo ya kuficha dhambi imekwisha. Maana wanaoficha ni waibilisi. Wale wanaotubu Mungu atatembea na wao. Yeye alijificha akaenda nchi ya mbali. Ni kama mtu atoke kaunti aende nyingine, kama Nairobi aende Mombasa na ajifiche huko. Ikiisha lazima urudi nyumbani, whether you like it or not. Na utarudi na lift na gari ya mchanga, hauna kitu, na ulienda huko ukiwa na pesa nyingi, unaomba lift hata ulale huko nyuma kama mchanga, urudi nyumbani we, na ulienda na pesa. Shetani si mtu wa mchezo, atakurarua. Afadhali kurudi kwa Yesu saa hii mapema. Biblia imesema alikaa chini na akaona, heri kwa baba yangu, wa nakula hapa kwa nguruwe na baba yangu ni mdosi, wacha nirudi nyumbani. Kama unataka kurudi, simama sasa, nataka niombe. Na kama unataka kuokoka, piga magoti mahali popote huko, ili hii neema ikufikie. Siku hizi tunaishi ni siku za hatari, zinahitaji neema na mapenzi ya Mungu. Kama utakubali kutubu na kurejea kwa ngamia kubwa, vile Biblia imesema, aliona atakufia nchi ya mbali na atakufia kwa nguruwe. Heri atubu na arejee. Dhambi gani wewe umeficha ambaye imeficha baraka zako? Bwana anasema kwa neno lake, tubu na urejee, yeye atakufungua, atatembea pamoja nawe kwa biashara akuinue, kila kona akuinue, kama utakubali. Maana yeye tunaona kila kitu ilibadilika alipomfikia Baba. Kama wewe umeamini, mambo yote ibadilike, hata wale waliokusumbua, hata wale wenye wivu, hata wale waliofunga pesa yako usiendelee, hata wale walienda kukufitini kila mahali, watakuja waseme nisamehe, watakuja kuomba msamaha. Mungu atawarasimisha, kwa maana watakuta yale walikuombea mabaya yalibadilika, sasa yamekuwa mazuri, yamekuwa ya baraka, kwa maana na wewe umekubali kuwa mtu mzuri, umekubali kutubu. Tuombe katika jina la Yesu, ili Bwana wa neema zote awatangulie, awachalie neema wale mmesikia neno hili, liwatie nguvu, liwape tumaini, maana Biblia imesema chochote kile kimekufa kitafufuliwa katika jina la Yesu. Ee Mungu Baba wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu uliyemkumbuka mwana mpotevu aliyekubali kutubu akaona amekukosea na amekosea baba yake, alipokubali kurudi nyumbani, Biblia imesema alikumbatiwa na baba yake. Biblia imesema alikaribishwa nyumbani. Biblia imesema ndama ilichinjwa. Biblia imesema alivalishwa pete, alivalishwa nguo na viatu mpya, alikaribishwa akafurahia. Bwana majeshi na Mungu mkuu, yoyote anayekubali kukutubu na kurejea leo kwa njia ya toba na msamaha na uokovu, Bwana majeshi mkaribishe nyumbani. Mahali popote amekosea, msamehe baba yangu, ili mkaribishe nyumbani Mungu wa Yakobo, maana kuna nafasi ya mara ya pili kwa yoyote yule amekubali kutubu. Baba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo uonekane. Yule ambaye amezuiliwa na shetani asikubali kutubu, hiyo pepo imemzuia na ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho imemzuia asikubali kutubu na ishindwe katika jina la Yesu. Mungu mfungue, mpe macho ya ndani ya roho, umpe macho hekima na maarifa na busara, ili akumbuke kunaye Baba ambaye ni Mungu mwenye nguvu, ili mahali ya miasi atubu na kurejea. Yule mzee aliyewacha jamii yake na arudi nyumbani katika jina la Yesu. Yule aliyepotea na arudi nyumbani sasa. Hata yule mama aliyepotea arudi nyumbani, yule kijana aliyepotea arudi nyumbani, yule aliyepotea miaka 10, miaka 5, miaka 20. Neema yako Baba na inatosha, nguvu zako Baba na zinatosha, uwepo wako Baba na unatosha, Roho wako Baba anatosha. Amrudishe nyumbani, aonane na baba na mama, watu wa kwao wamuone Mungu, kwa sababu unaweza Baba. Yoyote yule aliyepotezwa na shetani, nimekanyaga hiyo roho ya kupoteza watu wako, nimeilaani katika jina la Yesu, ishindwe katika jina la Yesu. Baba, naachilia uwezo na mamlaka, Roho wako natembea na kurudisha watu nyumbani. Wale walifungwa waone wahubiri tunapiga kelele, uwafungue uondolee hiyo kiambazi Baba, ili watubu dhambi na makosa yao, wakurudie Mungu wa mbinguni. Wewe ndio ulisema kwa neno lako, Wale watakubali kutubu na kurejea, hautawatupa na hautawaacha kama yatima, kama vile hukuacha mwana mpotevu apotee. Alipokubali kutubu ulimkaribisha nyumbani. Yoyote ambaye ananitazama leo Baba na amekubali kutubu na kurejea nyumbani, naomba mkaribishe katika jina la Yesu. Naomba mfungulie njia zake katika jina la Yesu. Naomba mkaribishe, maana amekubali kutubu. Kama ni kazi alinyang'anywa, umrejezee. Kama ni ndoa iliisha Baba irejee. Kama ni ndoa iliharibika Baba irejee. Kama ni magonjwa imemwandama Baba, maana amekataa kutubu, maana leo amekubali na apone katika jina la Yesu. Kama ni mapepo imemrudia Baba, kwa maana zamani aliokoka sasa akarudi nyuma, hiyo mapepo na iondolewe kwake katika jina la Yesu, ili afunguliwe aone neema mpya. Roho wake atembee na atawale. Hata hii korona Baba tumeilaani, nimeikemea hiyo korona katika jina la Yesu. Haina uwezo na haina mamlaka. Yesu Kristo utawale kwa hizo kaunti tano, utawale Kenya nzima, utawale Baba, dunia yote utawale Baba. Hiyo korona haina uwezo na mamlaka, na ishindwe katika jina la Yesu, na ishindwe hiyo korona katika jina la Yesu, na ishindwe katika jina la Yesu. Nimeomba watu wako wapone Baba, hata wale wako ICU kwa ajili ya korona wapone, wale wamegonjeka korona wapone Baba. Magonjwa yote ujidhihirishe na kuponya watu wako, waachilie neema na uponyaji Mungu, kwa sababu wewe ndio daktari mkubwa. Uonekane kwa wale wanaoteseka kila mahali popote walipo, uwainue, wape neno la tumaini, uwatangulie kwa sababu wewe ni Mungu. Na imewaombea yatima, wachana na maskini Baba, uwalinde na kuwainua kwa sababu wewe ni Mungu. Yoyote ambaye amekubali kutubu, simama na yeye, simama na washiriki wote na viongozi wa kanisa hili, wabariki na kuwalinda popote pale walipo. Neema yako Baba inatosha, na wale waliobariki wakatoka hapa wakaenda nchi zingine, nimewabariki na kuombea hili na kuombea ulinzi mahali popote walipo. Usimame pamoja nao Mungu, simama na serikali ya Kenya, simama na mji wa Nairobi, simama kila kona, Mungu wa Yakobo, ondoa uovu na mabaya shetani. Neema yako inatosha Baba. Wale wamekubali kutubu na kurejea, warejezee baraka zao katika jina la Yesu. Yule alirejezewa nguo, pete na mali yote, Bwana wa majeshi na Mungu mkuu, wakumbuka watu wako Baba. Wale wamekubali kutubu, wape nafasi nyingine ya baraka zao tena. Asante Baba, asante Mungu wa Yakobo, kwa maana umetenda Baba, umewapa jina mpya, umewainua tena Baba, umewaponya Baba waliyevunjika moyo Mungu, umewapa moyo Baba, jina lako na liinuliwe. Waliyefutwa kazi Baba, umewapa kazi mpya sasa, jina lako liinuliwe Mungu, uwatangulie na kuongoza Baba, na kuwapa moyo na tumaini. Pokea sifa na utukufu. Wale wamelala kitandani hawajiwezi, na neno lako na nguvu zako ziwaamuse na wapone katika jina la Yesu. Na mapepo imewafanya walale chini, ishindwe katika jina la Yesu. Baba utamalaki na utawale pala gutorobosikaradaya ningi Yesu libagantaraboboria. Baba Mungu mwenye heri, ni wewe tu Mungu, hakuna mwingine. Usimame na kila mmoja ambaye ameamini kumuinua na kumtakasa, na malaika wa mbinguni watasangilia kulingana na neno lako. Pokea sifa na utukufu. Nimeshukuru kwa nafasi hii. Baba, utamalaki na utawale, uwainue waliovunjika moyo, waonyeshe mbele kuna tumaini. Kuna wale hata wakisikia homa kidogo wanafikiri ni korona Baba, hiyo ni roho ya wasiwasi inawaingia, na ishindwe katika jina la Yesu, ishindwe katika jina la Yesu. Wape tumaini Mungu na walinde, wape roho shujaa na ujasiri wa roho. Baba Mungu utawale kila mahali, utawale Kenya nzima, utawale dunia nzima, utawale kwa biashara, utawale Baba, kwa serikali yetu utawale, kwa kanisa ya nabii utawale, kila jamii utawale. Kipindi hiki wanafunzi wako nje watawale. Hiyo roho ya kupoteza wanafunzi tumekataa, shindwe na ikemea kuzimu na kuzimu. Baba walinde, wewe ni Mungu, naomba waachilie neema na nguvu zako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Na wale wamesukumiwa hiyo ya usharati Baba, kama mwana mpotevu Baba, Biblia imesema Baba, hiyo roho ya usharati ndiyo ilimpoteza. Nimeamuru hiyo roho yoyote ambaye anaongozwa na hiyo roho ya usharati Baba, ili kuharibu mali yake, ili kuharibu Baba ndoa yake, nimeamurisha hiyo roho, hiyo pepo ya usharati nimekataa na ishindwe katika jina la Yesu, shindwe katika jina la Yesu. Naomba sasa waachilie roho ya uaminifu kwa kila ndoa na kwa watu wako. Pokea sifa na utukufu. Tawala wainue waliovunjika moyo.
Na kuwapa tumaini. Kutanisha watu wako wale wameamini na baraka zako Baba, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki, Mungu awalinde.